إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر الأمر واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darsa letu la familia ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 5, Suratul Maida, aya ya 5. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, al-yawma uhila lakum tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitab hilul lakum wa ta'amukum hilul lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum. Tumeelewana? Katika aya hii Mwenyezi Mungu anaanza na vyakula. Anasema al-yauma, leo, uhila lakum, nimekuhalalishieni taibatun, vitu vilivyo vizuri. Taibatu ni vitu vyote ambavyo haviwezi wewe kukudhuru kama mwanadamu. Kulu washrabu halalan tayyib, kuleni kunyweni vilivyo halali na vyakula vizuri vizuri, kwa maana havitoleta maumivu na dhiki na maradhi katika mwili wenu. Tayyib, tumeelewana vizuri? Wanasayansi wakasema balanced diet. Kama uwezo upo basi pawepo chai hata kama ya rangi na vitumbua viwili, basi na kipande cha ndizi ama kipande cha chungwa. Tayyib, wala tusrifu, msifanye israfu. Na hapa anaanza kusema alyauma, leo. Mtume swalla salama anawaambia Waislamu leo, uhila lakum, nimekuhalalishieni tayibatu, vitu vilivyo vizuri, wa taamu alladhina utul kitaba, na vyakula vya wale waliopewa kitabu, hilu lakum, ni halali kwenu, wa taamukum, na vyakula vyenu nyinyi, hilu lahum, ni halali kwao. Tumemaliza vyakula. Anakuja walmuhsanati minal mu'minat, na wanawake wema miongoni mwa waumini. Sasa twende na maneno ya Qur'ani. Allah hakubakia kusema walmuhsanati akamaliza, lakini minal mu'minin. Tumeelewana? Walmuhsanat, na wale wanawake wema, minalladhina utul kitaba min kablikum, na wale wanawake wema walio katika wale waliopewa vitabu kabla yenu. Tumeelewa vizuri eh? Aya hii watu husema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia kuwaoa wanawake Waislamu na kuwaoa wanawake wa ahli alkitabu, yani Wayahudi na Wakristo. Watu husema hivyo. Tumeelewana vizuri eh? Kwamba bwana, sisi Waislamu tumeruhusiwa kuwaoa hawa Waislamu, lakini pia tumeruhusiwa kuwaoa ahli alkitabu, yani wale waliopewa kitabu. Waliopewa kitabu maana yake ni Wakristo ama Wayahudi, pia nao tumeruhusiwa kuwaoa. Na wengi husema hivi kujihalalishia wanawake wa Kikristo wanaoishi nao. Tumeelewana eh?
Kusema kujihalalishia. Sasa nitazungumza jambo hili kwa wanazuoni wa Kiislamu limewagawa. Wako wanazuoni wa Kiislamu wanasema naam, tumehalalishiwa kuwaoa ahli kitabi, lakini ahli kitabi hawa sawa sawa ni wale walioingia katika dini sawa. Ahli kitabi hawa ni yule ambaye ukoo wake umeingia katika dini kabla ya Uislamu haujaja. Nitarudia. Kundi la kwanza la wanazuoni wanasema hivi: naam, Uislamu umeruhusu kuwaoa Waislamu na kuwaoa ahli kitabi, yaani Wakristo na Mayahudi, maadamu tu hawa watu ukoo wao sawa sawa, ukoo wao uliingia katika dini hiyo. Yaani hawa watu ukoo wao huo, hawa manaswara na Mayahudi, ukoo wao uliingia katika Uyahudi na uliingia katika Unaswara kabla ya dini ya Kiislamu kuja. Nitarudia hata mara nne. Si mmenielewa? Kwamba hawa ahli kitabu tunaoruhusiwa kuwaoa leo ummati Muhammad swalla salam. Baadhi ya wanazuoni wanasema hawa tumeruhusiwa kwa sababu, kwa sharti tu, kama leo yuko ahli kitabi ama Mkristo ambaye ukoo wake sawa sawa ulijikuta ni ahli kitabi, yani ulijikuta ni Myahudi. Uyahudi sasa si kabila, ni dini, Judaism, ama ukoo wake ulijikuta ni Manasara kwa sababu tu Uislamu ulikuwa haujaja. Kama kuna mtu katika ukoo huo alijikuta ni Mnaswara, ni Myahudi, kwa sababu tu Uislamu ulikuwa haujaja, basi huyu tumeruhusiwa kumuoa, hana udhuru, kwa sababu yeye Uislamu ulikuwa hujafanya nini? Haujafika. Kwa hiyo ni ruksa kuwaoa hawa wa namna hiyo. Mwenye rai hii mmojawapo ni marehemu Sheikh Abdallah Saleh Farsi, katika tafsiri yake hii ya sura ya 5 aya ya 5 amezungumza hivyo. Tumeelewana? Kwa hiyo wanajuzisha hivyo. Lakini kundi la pili linasema la, hata kama ahli kitabi si hawa wa leo. Hawa wa leo sio ahli kitabi. Hawa Mayahudi na Wakristo wa leo sio ahli kitabi. Kwa hiyo hawazungumzi katika aya hiyo. Aya hiyo haiwahusu hawa wa leo. Tumeelewana vizuri? Na wenyewe sasa wanatoa sababu zao. Sababu ya kwanza wanasema hivi: kama mtu atasema hawa kuwaoa leo ni halali kama koo zao zilijikuta zimefata dini ya Kinaswara ama dini ya Kiyahudi, kwa sababu Uislamu ulikuwa haujaja, hiyo hoja ni dhaifu, haina nguvu. Haina nguvu kwa nini? Kwa sababu dini ya Kiislamu haikuanza kwa Mtume Muhammad SAW. Dini ya Kiislamu imeanza kwa Adam alayhi salam kupitia mitume wake wote. Sasa wanakupa dalili, nimekupeni sharia ya dini ile ile niliyompa Ibrahimu, Musa na Isihaka, ndio hiyo hiyo nimekupeni na ninyi. Tumeelewana? Kwa maana Uislamu ulianza kwa Adam ukakamilika kwa Mtume Muhammad SAW. Kwa hiyo kama kuna mtu alishindwa kuwa Muislamu kupitia Ibrahimu, kupitia Musa, kupitia Yesu, akashindwa kuwa Muislamu, akawa Mnaswara ama Myahudi, huyo ni kafiri mshirikina, hahusiki hapa. Mimi nitakupeni dalili zote, kila mmoja atakwenda kaa aone, aoe ama asioe. Si mmenielewa vizuri eh?
Hoja wanaokaa wasema hapana, si hawa. No? Hawa ni mushirikina. Kwa sababu kama ndani ya Biblia Yesu mwenyewe anasema na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na mimi Yesu uliyenituma. Pakipatikana mtu akasema Yesu ni Mungu mkuu kwa sababu kaambiwa na Paulo, huyu ni kafiri, sio mnaswara. Si tumeelewana? Sasa sio hawa wa leo, hawa wa leo ni washirikina makafiri, sio wale ahli kitabi wanaotajwa. Wanatoa hoja ya kwanza hiyo. Tumeona vizuri eh? Na wanasema inna dina inda Allah alislam, na ile wa man yabtaghi ghaira alislam din falam yuqbal minhu na nini. Unaona? Kwa hiyo wanaendelea kusema katika hoja yao ya kwanza. Wanasema Uyahudi na Unaswara ni dini hazikusomeshwa kabisa na mitume wa Allah. Hakuna mtume wa Allah aliyekuja akasomesha Unaswara akasomesha Uyahudi, la, wote walisomesha Uislamu. Huwa sammakumul muslimun min qablu wa hadha, yeye ndo alokuiteni nyie Waislamu sasa na hata zamani. Sasa alokuiteni Mayahudi nyi nani? Alokuiteni dini yenu Ukristo nani? Sasa hizi ni dini walibumba wenyewe. Sasa hata kama kabla ya mtume kuja palikuwepo watu wanajiona ni Wakristo, walikuwapo watu wanajiona ni Manasara, si hawa wa sasa. Tumeelewana? Kisha wanasema hawa tunaowazungumza waliomwandama Allah na mtume wao, sawa sawa, bila kumshirikisha, ndio hawa wanasema pia wamesifiwa katika Maida nadhani 5 ukisoma 82 na 3 mpaka na 5, kwamba na miongoni mwa hao Wayahudi na Manasara wako wacha Mungu, wako watu walio karibu zaidi na Waislamu. Tumeelewana sisi? Wako karibu na Waislamu, walikuwako huko. Sasa hawa ni mufasiruna wanazungumza, no? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, unaona wana aliposema waoweni na ahli kitabu na hawa manaswara, wanasema hakukusudia hawa wa sasa walivyo hivyo. Anasema bali tunaona hawa manaswara na hawa ahli kitabu walimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanarejea katika sura ya 98 aya ya kwanza mpaka 6. Wanarejea sura ya 98 kuanzia aya zote zile, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi na kuendelea. Manake hawa Allah anavyowazungumza, hata ulipowaijia uongofu wa dini ya Allah bado walikataa. Tumeelewana sio? Bado walikataa. Bali wanasema hawa, ukisoma pia tarehe, hao walimwita Isa Mungu kama wale wanavyomwita Isa Mungu. Unaona bana? Kama Allah anavyosema, hakika wamekufuru wale wanaomwita Isa mwana wa Maryam ni Mungu. Sawa sawa? Kad kafala alladhina, wamekufuru wanaosema, na wale ni hivyo hivyo. Ala kuli hali wanasema kwamba hawa ahli kitabi hawafai kabisa sasa kuwaoa kwa sababu hawapo wenye sifa hii. No? Pili ni hii kwamba mila na desturi za ahli kitabi za wakati ule ndizo zile zile hata za wakati huu wa sasa. Wanarejea sura ya 5 aya 72. Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi bin Maryam, na sura ya 5 aya 73. Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu mmoja katika nafsi tatu. Tumeelewa? Wanasema mila zao ni zile zile. Kwa hiyo hawa sasa hawafai kuolewa. Hakuna ahli kitabi sasa. Kuna makafiri na washirikina. You see? Wanatoa hoja hiyo. Unaona? No? Lakini pia Kuna mwanazuoni hapa, kundi la wanazuoni wengine. Hizi fikra zote zinapinga wanazuoni wenye fikra ya Abdallah Said Farsi ya kusema tumeruhusiwa wale ambao ukoo wao ulijikuta ni Mayahudi ama Manasara kwa sababu Uislamu haujaja. Hizi hoja zinampinga yule, lakini ziko hoja za wanazuoni wengine zinarudi kusema wanafaa kuolewa. Si tumeelewana? Kuna huyu Ibn Abbas. Unaona? Ibn Abbas si mtu mdogo, ni sahaba wa Mtume swalla salam, ndiyo yuko katika saiko ya Mtume swalla salam. Ibn Abbas sifa yake kubwa ndiyo mufasiri wa kwanza wa Qur'ani. Kufasiriwa kwa maana ya mantiki na nini, mtu wa kwanza ni nani? Ni Ibn Abbas. Lakini pia alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anaungana na baadhi ya tabi'in, yani wale waliofuata kizazi cha maswahaba, Said ibn Musayyab na Hasan al-Basri, wanaungana na Ibn Abbas, wanasema hivi kwamba ruhusa ya kusema walmuhsanat min al-ahli al-kitabi, sawa sawa, wanasema hii Allah ametoa ruhusa ya ujumla, ahli al-kitabi ni ahli al-kitabi. Sasa wazama gani, wazama gani, wazama gani, Allah hakusema. Tumeelewana? Yeye amesema ahli al-kitabi na wanawake wema wale katika wale waliopewa vitabu kabla yenu, mmeruhusiwa kuwaoa ahli al-kitabi. Wanasema ni nani ya ujumla, unaona? Anasema kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakuweka amri. Hakuweka amri. Sikiliza na zenyewe hoja hizi. Hakuweka amri. Kama angeweka amri, basi ingekuwa tabu, dhiki na taklifu kwa Waislamu. Ndiyo maana akaacha swala la kuwaoa ahli kitabi liwe ni swala la ruhusa. Mmeruhusiwa, hamkuamrishwa. Tumeelewana? Anasema kwa nini? Anasema itakuwa ni makosa kwa jamii ya Waislamu kuwaoa ahli kitabi wakati mabinti wa Kiislamu wapo. Itakuwa ni makosa. Yaani yeye sasa anaungana na hawa wanaosema haifai, kwamba mwanaume wa Kiislamu kumuoa ahli kitabi wakati wanawake wa Kiislamu walmuhsanati minal mu'minat, sawa sawa, wapo, unakwenda oa ahli kitabi, itakuwa ni makosa na kuwaacha wanawake wa Kiislamu walio na misimamo mizuri ya Kiislamu. Lakini pia kusema kwamba si ruksa kuwaoa kama wanavyosema wengine hawafai, pia itakuwa ni taklifu. Muislamu atakapojikuta yupo katika nchi ambayo wanawake wa Kiislamu hakuna, wako wa Kinaswara, wako wa Kiyahudi. Mathalan leo Waislamu wanaosilimu Ulaya, Muislamu anajikuta anasilimu yeye, kijiji chake chote ni Wakristo. Tumeelewana? Sasa atakaa na matamanio yake ama azini, wakati kuna mwanamke ingawa ni mnaswara anaweza akafunga naye ndoa akakaa naye kinyumba, sasa heri pengine akampa mawaidha akasilimu. Sasa anasema Allah ameacha ruksa hii huria, kwamba itakayosovu hapa ni situation ya mtu, sawa sawa. Lakini kwenye jamii ya Kiislamu wanawake wa Kiislamu wapo, Ibn Abbas na huyu Said ibn Musayyab na Hasan al-Basri wanasema kwa kweli ni makosa mwanamke wa Kiislamu apewe kipaumbele. Lakini pia ukihukumu kwamba hakuna kabisa, tumeelewana? Je, Muislamu akijikuta yuko kwenye mazingira ya kinaswala, wanawake walioko ni hao, vipi itakuwa amri yake? Asioe akae na matamanio kwa sababu hakuna Muislamu? Ndo anasema hii ruksa imetolewa kiujumla. Sasa wewe unayenisikiliza, we mwenyewe utaona lipi lililo rahisi kwako. Tumeelewana? Ha? Lipi rahisi? Abdul Farisi anasema ila wale ukoo wao ulijikuta umeingia kwa dharura, mtume hajaja.
Lakini hoja ya Farsi ni dhaifu kwa sababu Uislamu ni dini iliyoanza kwa Adam. Asiyekuwa Muislamu kupitia mtume wake yoyote, Swaleh, Shuaibu, nini, basi huyo alikuwa ni kafiri, ni mshirikina, hafai kuolewa. Amevunjwa hivyo Abdallah Sail Farsi. Sasa kuna hoja Ibn Abbas na wenzake kwamba hapa hakuna mafungo, hii ni hoja ya ujumla. Tumeelewana? Hii ni hoja ya ujumla. Sasa inategemea na situation. Waislamu hakuna ahli kitabu, lakini kama wapo Waislamu basi ahli kitabu ni mwiko. Sasa haya ni mambo ya ijtihadi, tumeelewana? Ni mambo ya ijtihadi, kadiri mtu anavyosoma lugha, tafsir, anasoma mazingira, anatazama aya, kisha anatafuta lile lililo sahal kwake yeye katika dini. Tumeelewana vizuri bana? Sasa wewe unanisikiliza shahada, nadhani nimetumia muda mrefu. Sasa wewe utaona nafasi ya dini katika maisha yako iwe ipi. Tumeelewana? Hawa wameitwa watu waliopewa kitabu kwa sababu ni kaumu ziliijiwa na mitume, na baadhi ya mitume waliziijia hizi kaumu wakiwa na vitabu vya sharia na vitabu vya mwongozo. Hakuna watu waliofikwa na mitume wengi kuliko kaumu nyingine kama Mayahudi na Manasara. Musa, kile kizazi cha Yakobo ukikitazama kuanzia Yusuf, kina nani sijui Yusuf, nani wengine, kina Nabii Isa wenyewe, Musa, Haruna, nani wengine walikuja na vitabu ambavyo ni miongozo katika maisha yao, sawa sawa. Lakini Allah amewaita ahli kitabu na kuwalani. Kwa nini? Qur'ani inaeleza aya, nimesahau. Kwa sababu hizi waliwaua mitume na wakabadilisha maneno ya Mungu wakaweka yao. Ndiyo Allah akasema fawailu ladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yakuluna hadha min indillah, ole wao walioandika vitabu kwa mikono yao kisha wakasema hiki ni cha Mwenyezi Mungu. Na kawaua mitume, wakaua manabii, wakampinga Allah mpaka Allah akakasirika akasema kuweni manyani, kuweni hiki. Na mwisho katika sura Al-Baqara anasema ikapigwa juu yao chapa ya dhila na unyonge, na tangu hapo ikawa ni kaumu iliyopotea. Sasa kwa maana hiyo, hata kama ahli kitabu tutafasiri ni watu waliopewa kitabu, leo vitabu hivyo havipo, vimeharibiwa. Ndio hivi kina Mazinge wanahangaika kuonyesha usahihi wake, hata wao wanachanganyikiwa kuvitetea. Kwa hiyo tunarudi kusema wamepoteza sifa kubwa ya dini.